Yanga wanaendelea kucheza. Boxer anamwekea Carlinhos, Carlos Carlinhos ndani ya penalty area. Carlinhos anapewa mwili na mwanaume wa shoka.
Dokta, dokta, dokta.
Carlinhos alihamaki amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana Carlos Carlinhos. Yote hayo ni kuelekea kwenye mechi ya Coastal Union na Yanga. Mwamuzi anatoa kadi nyekundu, kadi nyekundu, kadi nyekundu kwa Carlos Carlinhos.
Na Bilali katoa nyekundu.
Bila shaka ni lile tukio ambalo alimpiga kwa nyuma mchezaji wa
Coutinho nadhani. Kwa yule kule.
Ken God. Acha tuone katika marejeo hiki hapa kitendo, baada ya kuchallenge mpira ule na yeye kushindwa, alikwenda kupiga Carlos Carlinhos. Ni straight red card, ni straight red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa Carlos Carlinhos. Na namna alivyopata challenge ile pale, alisukumwa akapewa mkono nje ya goal line, akaenda akapiga hiyo hapo, ni clear foul, akienda kufanya kosa lile, akifanya infringement ya sheria za soka kwa kupiga. Awali mwamuzi alikuwa kama amepitiwa, bila shaka kuna enzi alimshtua kwamba amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana na amempa kadi nyekundu ya moja kwa moja, straight red card kwa Carlos Carlinhos. Na mwamuzi Ahmed Al-Hajiga anasema nenda nje. Cedric Kaza na dua. Na kanuni za mashindano ya Azam Sports Federation Cup zinaingiliana na VPL Vodacom Premier League. Hii kadi na apply kote kote. Wakati anaonekana.